Mheshimiwa Waziri wetu Mheshimiwa Bashungwa, mdogo wangu Diamond, kama alivyosema Zembwela, mabalozi wenzangu, liwalo na liwe na yajayo yapite. Mimi nasema hakuna kitu kibaya kama tumbo. Ndio maana Mwijaku leo yuko hapa, tumbo balaa. Ogopa tumbo. Ogopa nini? Leo Mwijaku wa kupiga picha na jirani. Mheshimiwa Waziri, tunagombana au tunatarifiana kwenye kujenga industry, sio kwenye maendeleo ya taifa letu. Kwenye maendeleo ya taifa letu tunaungana, tunakuwa kitu kimoja. Na ndio maana leo tunapoongelea betting ya Wasafi ni maisha endelevu na ajira kwa vijana wote, na hii haina Diamond wala familia ya Diamond. Hii ina ajira ya Watanzania na maendeleo ya industry yetu. Nizungumze tu kitu kimoja. Kwanza nimshukuru Mheshimiwa Rais Samia Hassan Suluhu kwa kutoa uwezo wa wawekezaji kurudi tena. Mwekezaji wa kwanza kama wazalendo wa kweli, Mheshimiwa Rais, tunatakiwa tumpigie makofi, ni mwekezaji Mtanzania na huyu si mwingine ni Diamond Platnumz. Mheshimiwa Rais anaposema tunahitaji wawekezaji, hatuanzi nje, tunaanza ndani kwanza. Na tukianza ndani lazima tuwatafute wawekezaji hawa pamoja na mimi. Na mimi Mheshimiwa Waziri mwekezaji, na vijana wangu hapa nimewaajiri wako wawekezaji. Yaani kuna enjoy. Lakini Mheshimiwa Waziri, tunaomba mtulinde sana. Kuna muda mwingine mwekezaji anakuwa na nia kama ya kuwa kama Diamond, na ni mwekezaji wa ndani, anawekewa vizingiti, lakini wa nje anawekewa urahisi. Ifike muda tukubaliane, Tanzania kwanza, Mtanzania kwanza, wengine baadaye. Na hii ndio sera ya Mama Samia Suluhu Hassan. Niwashukuru wachezaji wa zamani, nimemwona Sekilojo Chambula pale. Wao hawakuwa na nia ya kuwekeza, wao walikuwa wanatangaza football, na leo tunaona timu mbalimbali zinafanya vizuri. Lakini washukuru wawekezaji wengine, Professor J, wamethubutu kugombania ubunge na walifanikiwa kupiga hatua kwa kuwa waliwekeza kwenye industry na wakawekeza kwenye jamii. Mheshimiwa Waziri, ni kuahidi tu, mkitutumia vizuri, sisi ni ajenda nzuri sana. Diamond ni mfano tu, na Diamond anapita tu, ataendelea kuwa mfano, lakini kuna vijana wengine wana uwezo mkubwa. Nimemwona mdogo wangu Mrisho Mpoto, wana uwezo, tuwapeni nafasi. Mheshimiwa Waziri, baada ya kusema hayo, kama unavyoniona hapa, mimi ni mwekezaji wa kimataifa kabisa, na hawa ni mashahidi, na hata hawa Wakenya waliokuja kuzungumza hapa walikuwa wananiambia Steve Nyerere, let's go on, nikasema it's me. Kwa hiyo mimi nataka niwaambie Watanzania, kupitia Wasafi Bet haijawahi kutokea. Kwa mfano kesho tunajua kabisa Yanga inashinda. Yaani huo ni ukweli wananchi. Mbona kama unakasirika waziri? Ni maisha tu. Wananchi wanafanyaje? Wanashinda. Unaenda kubeti wapi? Asha tulia. Wanaenda kubeti wapi? Wanaenda kubeti Wasafi. Na kama kuna Mtanzania anayenisikiliza, nitamshangaa sana leo. Mzalendo wa Kitanzania Diamond amewaletea Wasafi, alafu bado kuna mtu anaenda kubeti kwa watu wa hovyo hovyo huku. Twendeni wote kwenye nyumba hii. Ni bora apate wa nyumbani akatutangaza wote kuliko kupata jirani akaitangaza jirani mwenzie. Asante sana.
Wanafunzi wote wa vyuo vya kati na juu nchini, muhula wa masomo sasa umewadia. Mnakumbushwa kukamilisha usajili wenu katika vyuo vyenu ili kupata kadi za bima ya afya ya NHIF. Kadi hizi zitawezesha kupata matibabu mnapokuwa chuoni, wakati wa likizo na wakati wa mafunzo kwa vitendo, yaani field. Mchango kwa mwaka ni shilingi 50,400 tu. Mwanafunzi, kumbuka ni bima ya afya ya NHIF tu ndiyo itakayokuwezesha kupata huduma bora za matibabu popote nchini. Ni rahisi, fika katika ofisi ya mshauri wa wanafunzi, yani Dean of Student wa chuo chako na kukamilisha usajili wako, na kisha utapatiwa utaratibu wa malipo ya mchango wako. Utakapokamilisha hayo, kadi yako utaipata katika ofisi ya Dean.
Kwa maswali na maoni, tafadhali tupigie kituo cha huduma kwa wateja 0800110063 bure. Kumbuka, kitabu bila bima ya afya hakipandi. Tangazo hili limeletwa kwako na Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya, NHIF.